Haleluya, watu wa Mungu ni wasalimu katika jina la Yesu aliye hai. Ni jioni njema tena tukajifunze maandiko matakatifu ya Mungu. Tutaangazia katika neno moja la Mathayo, Mathayo sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili, mstari wa kwanza na wa pili. Somo letu litazungumza kwa habari ya toba. Toba, tunataka tuangalie kwa habari ya toba, habari ya toba. Tuone kidogo hapa Mathayo anasemaje? Mathayo sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema, siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Nataka tuangalie hili neno tubuni. Neno tubuni ni neno ambalo limetokana na neno toba, toba, toba. Tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa hiyo toba maana yake mtu hawezi akaupokea ufalme wa Mungu pasipo kutubu. Asipotubu hawezi akaingia katika ufalme wa mbinguni. Maana yake ni nini maana ya toba? Tunaposema toba, toba ni neno ambalo linamaanisha kugeuka, kuachana na tabia zile ama maisha yale uliyokuwa unayaishi. Katika lugha ya Kiebrania toba ilimaanisha kubadilika kimatendo, kimatendo, kubadili matendo ya mtu. Lakini katika lugha ya Kiyunani yenyewe ilimaanisha kubadili fikra, kubadili fikra. Maanake tunaposema tubu, maanake fikra zako zibadilike. Lakini lugha ya Kiebrania yenyewe ilimaanisha kugeuka kimatendo. Sasa nataka tumwangalie mtu mmoja, Musa. Musa wakati ameitwa na Mungu, wakati anatazama anaona kijiti kinawaka moto lakini hakiteketei. Musa akasema nitageuka nione maana ya maono haya. Kwa nini kijiti kinaungua lakini hakiteketei? Maana yake nini? Maana ya kugeuka. Maana yake Musa anazungumza nitageuka. Maana kibiblia tunaweza tukasema kutubu ni kugeuka kutoka kwenye njia ulizokuwa unafanya, kutoka kwenye maisha uliyokuwa nayo, ugeuke, iwe ni kitabia, iwe ni kimwenendo, iwe ni kifikra, lazima ubadilike. Kwa hiyo matendo yote mawili yanahitajika kwa wakati mmoja. Mtu anaanza kubadilika fikra, akitoka kubadilika kwenye fikra, ndipo utaona na matendo yake yanaanza kubadilika. Huwezi ukabadilisha matendo wakati fikra bado. Unaweza ukaona matendo ya uuaji, lakini fikra zako unatuambia nimeokoka. Manake yale yale matendo uliyo nayo ndio yanayomaanisha kwamba ndani yako ndicho unachokiwaza. Biblia inasema kiujazacho moyo wa mtu ndicho kitakachomtoka. Wewe umejaa uuaji, umejaa uzinifu, umejaa ufilaji, umejaa usengenyaji. Hicho hicho ndicho kitakachokutoka, na matendo hayo hayo ndio yatakayotoka. Manake tabia ni msukumo ulioko ndani ya mtu unaomsukuma kufanya jambo fulani. Una tabia za uzinifu, lazima tu wa msukumo. Tutaona matendo yako, matendo yako yanaanza. Maana yake ndani ya moyo wako ulichokijaza, umejaza tabia mbovu, umejaza uzinifu, umejaza uhaini, ndicho kichoko ndani yako. Haijalishi unasali wewe, hata kama unaabudu, bado tutaona tu matendo. Watu wanakuambia mimi nimeokoka, mimi nimetubu. Umetubu wakati bado matendo yanaonyesha ni matendo ya giza. Biblia inasema msifuatishe namna ya dunia hii. Maana yake kuna namna ambavyo dunia inatembea, kuna namna ambavyo dunia inaenda. Tusifuatishe mambo ya dunia. Unapoambiwa wewe unafuatisha mambo ya dunia, usiseme unanihukumu. Hapana, matendo yako ndio yanayokuhukumu, yanaonyesha kwamba bado wewe hujatubu, hujageuka. Biblia inasema tazama sasa mtu, Kristo akiwa ndani ya mtu, maisha yake ya kale yamebadilika, naam amekuwa kiumbe kipya, amekuwa ni mapya ndani yake. Imekuwa hata Kristo akiwa ndani ya mtu, matendo ya kale yamekufa, yamebadilika, amekuwa mapya. Sasa mapya yako wapi? Kama Kristo ameingia ndani yako, matendo yale ya zamani lazima yabadilike, tabia za zamani lazima zibadilike. Haleluya. Kwa hiyo tunaposema kutubu ni kugeuka, ni kugeuka. Maanake fikra zako, nia yako ya ndani ibadilike. Badilisha tabia zako, badilisha nia yako ya ndani. Kwa hiyo unaposema toba, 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 ni kugeuka, kubadili mtazamo wako ulivyokuwa ukifikiri, ulivyokuwa ukitazama. Unatazama tofauti na vile ambavyo Mungu anatazama. Nia yako ya ndani ibadilike.
Nia yako ya ndani. Nitumie lugha nyepesi hapa niseme kwamba toba ni nia ya ndani. Nia yako unakusudia kufanya nini? Unakusudia kufanya nini? Yesu akasema hivi, mwanaume amtazamaye mwanamke kwa kumtamani, tayari moyoni mwake amekwisha kuzini naye. Kwa Mungu ama Yesu hahukumu kitendo, anahukumu nia ya ndani. Wachungaji wa siku hizi wamezoea wakisikia huyu amezini ndipo wanaanza kumtenga, wanamfukuza kanisani. Wewe unahukumu baada ya kuona, baada ya kusikia. Biblia inasema mimi ninavyohukumu si kama ulimwengu. Manake mimi si hukumu kwa ninachokisikia wala kwa ninachokiona, ila hukumu yangu ni ya kweli. Manake Yesu hukumu yake sio kama ya wanadamu. Yesu hukumu yake anatazama nia ya ndani ya mtu. Mtu hajageuka ndani, hajageuka, hajabadilika ndani ya nia yake, anawaza kuzini, anawaza kuiba, anawaza kuua. Nia yake ya ndani anahesabu kwamba huyu mtu bado ni mpagani, japo anaweza kawa yumo kanisani anatumika, lakini ni mpagani. Nia yake ya ndani anaweza kaiga matendo mazuri, anaigaiga tu, lakini bado nia yake ya ndani inaonesha matunda. Tutayaona matunda, matunda. Wewe usituambie umeokoka wakati bado matunda tutaona, matunda ya wokovu wako, matunda ya wokovu wako. Hata kama unaimba kwaya tutaona, hata kama unahubiri, unatoa unabii. Biblia inasemaje? Mathayo 7:21, si kila niambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Maana yake unaweza ukawa unafanya ibada lakini haufanyi mapenzi ya Baba aliye mbinguni. Unaweza kuwa unafanya kwa tamaa zako, unatoa unabii lakini huo unabii unaotoa haukufanyi uingie mbinguni. Je, huo unabii unaotoa katika mapenzi ya Mungu? Unatoa pepo ndio, lakini sio kigezo cha kwamba unaenda mbinguni. Wanaenda mbinguni wale wanaofanya mapenzi ya Baba. Tafuta kujua mapenzi ya Mungu ni yapi. Tafuta kujua mapenzi ya Mungu. Maana yake unapogeuka, unapobadilisha fikra zako, unapobadili matendo yako, maana yake unatafuta mapenzi ya Mungu yatimizwe juu yako. Mapenzi ya Mungu yatimie ndani yako, yatimie kwenye nia yako ya ndani, yatimie kwenye matendo yako. Maana yake kabla nia yako haijabadilika, hauwezi ukatimiza mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu yanatimia pale ambapo umempa Mungu nafasi ya kutawala ndani yako. Maana yake Mungu aingie ndani yako. Warumi sura ile ya 8 ukiangalia pale kuanzia mstari wa 9 mpaka 13, 12, 12, 13 kuja 14 inasema hivi, wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Maana yake nini? Kuna watu wengi wanasema mimi ni mtu wa rohoni. Mtu wa rohoni wakati matendo yako bado tunaona ni ya kidunia. Wanaongozwa na Roho wa Mungu, maana yake Roho wa Mungu ndiye anayemuongoza. Maana yake fikra zako, nia yako, mawazo yako, akili yako viko chini ya under control ya Roho Mtakatifu. Maana yake Roho Mtakatifu ndiye anayetawala. Nia yako ya ndani imenyamaza, imetulia. Alafu Roho ndiye amesimama, Roho ndiye anayeongoza. Maana kila kitu Roho wa Mungu ndiye akuongoze. Sio namna ambavyo unaishi, unasema ninaishi kwa Roho, lakini unatembea kwa maisha ya kawaida. Utasikia mlokole anakuambia mimi ninaishi kizungu bwana. Unaishi kizungu wapi wewe? Unaishije kizungu kizungu alafu unasema ndio rohoni? Mimi ninaishi kizungu, ninaishi kisomi. Mbona usemi mimi ninaishi kitakatifu, ninaishi kimbinguni? Ndipo tutajua wewe ni mtu wa rohoni. Sasa mtu wa rohoni unasema ninaishi kizungu, ninaishi kisomi mimi. Usomi gani huo? Umejaziwa unyumbu tu na wazungu hao. Hakuna usomi wa namna hiyo. Hakuna usomi unaopita Biblia. Soma Biblia. Ha? Ukisoma Biblia ndipo utaona. Ugeuke kwanza nia yako ya ndani. Uache kufikiri unavyofikiri. Uache mawazo mabaya ya uaji. Uache mawazo mabaya ya ngono. Uache mawazo mabaya hayo unayoyawaza juu ya wenzio. Unawazia wenzio mabaya halafu unaenda kumwabudu Mungu yupi? Mungu yupi? Yohana anasema tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Hata Mafarisayo walikuwemo, walikuwa wanaenda kutubu. Walikuwa wanaenda kutubu. Kwa nini wanaenda kutubu? Maana hata hao hawako salama. Mpaka Yohana kuambia tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Hawa watu hawakuwa salama. Na watu kipindi kile walikuwa wanamwendea Yohana kwa sababu walimwona Yohana kama nabii. Kwa nini? Kwa sababu tokea Malaki kuja Agano Jipya kuna miaka kama 430 hapa. Watu walikuwa hawasikii neno la Mungu. Watu walikuwa hawasikii. Kwa hiyo Yohana wakamwona kama wakati wanamwendea Yohana alipoona wanamwendea ndipo akaanza kuambia tubuni basi kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Baada anawaambia Mafarisayo, enyi majoka, wana wa majoka, ni nani aliyewaambia kukimbia hasira ya Mungu inayokuja? Ama Mafarisayo walikuwa wanajiona ni wenye haki sana, walikuwa wanajiona wao ndio wao wanashika dini, lakini anawaambia enyi wazao wa nyoka, enyi wana wa mashetani, Nani aliyewaambia kukimbia hasira ya Mungu inayokuja? Maana yake mtubu, fikra zenu zibadilike, msiseme sisi ni watoto wa Ibrahimu. Maana yake Mungu anao uwezo wa kumuinua Ibrahimu uzao katika mawe haya. Hili neno alilizungumza Yohana, maanake ameona kwenye fikra zao wanasema sisi ni watoto wa uzao wa Ibrahimu, maanake hii toba inatuhusu sisi. Sisi ndio tunaenda kutengeneza. Wameenda na makanzo yao, kumbe ni hakuna. Anawaambia badilisheni ndani yenu wewe. Badilika wewe, na wewe unayenisikiliza nakwambia badilika, acha tabia hiyo. Badilika, acha kujihesabia haki. Badilisha fikra zako, ugeuke wewe, utubu. Ubadilishe fikra zako na matendo yako. Unakuwa umekaa tu unawaza mawazo ya uzinifu tu, mawazo ya uzinifu tu. Unajiita kwamba umeokoka wewe. Tubu, acha dhambi hiyo. Geuka, mrudie Mungu wako. Upanga wa Mungu unakuja. Mungu atakuaibisha wewe na uaskofu wako wewe na hiyo kola yako na tai yako. Haijalishi kwamba umevaa cheo cha uaskofu, cheo cha unabii, cha uinjilisti. Utubu, geuke, fikra zako zibadilike. Umrudie Mungu wako wewe, ubadilike. Mungu atahukumu nia, hatahukumu matendo. Nia yako inawaza yale mawazo, yale mawazo machafu, mawazo mabovu. Mungu anahukumu nia ya ndani. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie sana. Geuka ndugu yangu, geuka. Mpendwa mwenzangu unayenisikia, badilika. Na hapo Mungu utamuona. Nakwambia tubu, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Ufalme wa Mungu umekaribia. Tubu, maana yake ugeuke fikra zako, nia yako ya ndani igeuke. Nia yako ya ndani igeuke. Ugeuke katika nia, ugeuke pia kimatendo. Vyote vibadilike, vyote ni kwa wakati mmoja. Nia, unaanza kubadilika nia, kisha unabadilika na matendo. Mungu utamuona mahali hapo. Amen. Mungu akubariki sana.